يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumswalia na kumtakia rehma na kuzidishiwa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye tumekuwa binadamu kwa sababu yake, tumekuwa watu wenye utu kwa sababu yake. Tawatakia radhi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyumba ambayo ni tahara, nyumba ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia iko pamoja na Qur'ani mpaka kusimama kiyama, nyumba ambayo Bwana Mtume asema mfano wa nyumba yake ahlu baiti zake ni mfano wa jahazi ya Nabii Nuh. Atakayepanda jahazi la Nabii Nuh, atakayeshikamana na ahlu baiti Rasulillahi amefaulu, na atakayekataa kuingia jahazi la Nabii Nuh asishikamane na ahlu baiti Rasulillahi, ambao kwa lugha ya leo twawaita ni masharifu, ambaye hatoshikamana na wao atazama, ataghariki. Twawatakia radhi masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wameibeba dini wakatufikishia sisi huku tuliko. Lau si kusafiri kwao na lau si juhudi zao, huenda sisi wengine bado tungelikuwa hatuna tofauti na punda, hatuna tofauti na mbwa kitabia, lakini kwa sababu ya kusafiri kwao na kuieneza dini, dini imewafikia wazee wetu na wengi wetu alhamdulillah Tumezaliwa hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu twamuomba kwa siku ya leo ya Ijumaa, waliotangulia mbele za haki ajalie makaburi yao ya mabustani katika mabustani ya pepo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye makero awaondolee makero yao. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, neno al-adhab katika Qur'ani limekuja mara nyingi kuliko neno al-halak. Al-adhab ni kuadhibiwa. Ukisoma neno kuadhibiwa na zile ishtiqaqi zake za kilugha kwenye Qur'ani imekuja mara nyingi zaidi kuliko neno al-halak, ambapo al-halak ni maangamivu. Neno al-adhab limerejeleka takriban mara 373 katika Qur'ani, neno peke yake al-adhab. Wakati neno al-halak, maangamivu, katika Qur'ani limerejeleka takriban mara 67. Na maudhui yetu ya leo, Mwenyezi Mungu akipenda, tunataka tuzungumze neno adhabu. Ni nini maana ya adhabu? Adhabu ziko sampuli ngapi? Na Mwenyezi Mungu anapotaka kumwadhibu mwanadamu ni njia gani anazomwadhibia nazo? Na kuna tofauti gani kati ya adhabu ya dunia na adhabu ya akhera? Neno al-adhab, wanazuoni wasema ni kila ambacho chamtia uchungu mwanadamu. Kila ambacho chamtia uchungu mwanadamu, hiyo yaitwa ni adhabu. Kullu ma yataallamu bihi, kila ambacho mwanadamu kikimpata humpa uchungu. Na uchungu huu imma maadiyan, imma yataatharu bihi aljasadu maadiyan au tataatharu bihi nafsu maanawiyan. Wakati mwingine adhabu huwa ni kuadhibiwa hichi kiwiliwili. Kwa mfano mwanadamu akichomeka, inayoadhibiwa ni hii ngozi. Kwa hivyo ule uchungu hubakia katika ngozi. Na wakati mwingine adhabu huwa si adhabu ya ngozi, ni adhabu ya ndani, ni adhabu ya moyo. Na ni kama wanavyosema ulamai, adhabu ya moyo manake mwanadamu amepatikaniwa na jambo katika mwili wake, ukimwangalia hakupata uchungu, lakini ndani ya moyo wake uchungu aliyoupata, lau ungelikuwa umeipata ngozi, ingelikuwa athari yake ni kubwa sana. Na ulamai wasema adhabu ya ndani kawaida ina uchungu zaidi kuliko adhabu ya nje. Na tutakuja kueleza wakati mwingine Mwenyezi Mungu akituafikia kuwa adhabu za motoni kuna adhabu za nje na kuna adhabu za ndani. Na tutakuja kufanya ithbati kwamba hadithi zote zinazozungumza kwamba watu watatiwa motoni watateketezwa, tutakuja kutoa ushahidi kwamba zile adhabu za ndani watakazoadhibiwa nazo zitawapa uchungu zaidi kuliko adhabu za nje watakazoadhibiwa nazo. Kwa hivyo ndugu zangu, adhabu ni kila ambacho kwamba wanadamu humtia uchungu, imma jasadiyan, maadiyan au nafsiyan, maanawiyan. Imma ni nafsi au ni kiwiliwili ndicho kinachopata uchungu na adhabu ile. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoizungumza adhabu amegawanya mara mbili. Kuna watu wataadhibiwa hapa duniani na wataadhibiwa kesho akhira. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Na kuna watu Mwenyezi Mungu atawaadhibu akhira. Kwa hiyo hapa duniani tunapoishi, ndugu zangu, kuna mambo ambayo humzunguka mwanadamu. Wakati mwingine mwanadamu yule huona haya ni mambo ya kawaida, kumbe kupitia kwa mambo yale yanayokupitia ndani ya maisha Mwenyezi Mungu yukuadhibu. Lakini wewe waweza usielewe kuwa naadhibiwa, ila ni Mwenyezi Mungu yukuadhibu ndani. Na ndiyo ukisoma kwenye Qur'ani utaona aya mbalimbali Mwenyezi Mungu akisema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Kesho akhira twajua adhabu ni ya kuchomwa. Kesho akhira twajua adhabu ni ya kuumwa na nyoka. Kesho akhira twajua adhabu ni ya kutiwa katika vipia mtu ateketee. Swali litakuja, je, duniani adhabu ni ipi? Kwa hivyo hapa duniani ziko adhabu ambazo twaishi nazo. Huenda mimi naadhibiwa nazo, huenda wewe waadhibiwa nazo, huenda kuna mwingine twamuona yuadhibiwa nazo, lakini hatujafahamu kuwa zile ni adhabu. Sisi twaona kuwa ni mambo ya kawaida. Na ndio ndugu zangu watukufu Waislamu, katika dakika chache ambazo tuko nazo, tunataka tuzungumze Mwenyezi Mungu anapotaka kumwadhibu mwanadamu hapa duniani ni njia gani ambayo aweza kumwadhibia nayo. Si lazima Mwenyezi Mungu akitaka kuadhibu hapa duniani amtume malaika Jibril aje akushughulikie, si lazima hiyo. Walillahi junudu samawati wal ard wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake. Si lazima unapomkosea Mwenyezi Mungu, ala sabili almithal, katika mambo yanayomfanya mtu aadhibiwe hapa duniani ni kuwakata familia yake. Ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye ameteta na wazazi wake, ameteta na familia yake, kisha yuwachukulia kuwa adhabu atakayoadhibiwa nayo Mwenyezi Mungu atamleta Israfili au atamleta Jibrili au Mwenyezi Mungu atamletea mvua ya mawe ndio imwadhibu, yuwakosea. Hawa malaika wana kazi nyingine za kufanya. Sio kwamba Jibrili kazi yake yuangalie nani fulani bin fulani, wacha nikamtengeze, nani mwingine, ni wengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wale kuna kazi amewapa, wale ni watu wa kushughulikia umma. Lakini kama ni wewe mmoja, Mwenyezi Mungu aweza akakushughulikia wewe kama wewe, ukaona baadhi ya mambo katika maisha yako ukajihisi ya kuwa kama ni muelewa, ukajua mimi ile adhabu naipata hivi sasa. Mtu ambaye kazi yake ni kudhulumu watu, asione mtu anayedhulumiwa watu kwamba kuadhibiwa kwake atakuwa ameketi ghafla ajisikie kupiga makofi na hamuoni mwenye kumpiga. Hakuna. Mwenyezi Mungu yuwaweza, lakini si lazima zije hizo. Mwenyezi Mungu aweza akakushughulikia kwa design nyingine, akakuadhibu mpaka adabu ikakuingia vizuri, na kumbe yuwakuadhibu kwa vitu vidogo vidogo tu unavyoishi navyo. Hii ndio ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wanaongojea adhabu, mtu anayekwambia nimefanya, mbona Mwenyezi Mungu hateremshi adhabu nikaiona? La, mambo hayaendi hivyo. Hayaendi hivyo mambo. Kama ni ukweli, mimi nimefanya hivi, kama ni ukweli, mbona sijaona lolote? Hayaendi kwamba lazima Mwenyezi Mungu akupigie simu akwambie sasa naanza kukushughulikia. La, Mwenyezi Mungu aweza akaleta vitu fulani kwenye maisha, ukaona mikorogo mikorogo, ukaona matatizo matatizo, ukaona mbona hakunyoki nyoki, wakati wewe amgoja Jibril aje akutengeze, kumbe Mwenyezi Mungu ameanza kutengeza kitambo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Kuna watu tutawaonda, tutawaadhibu ile adhabu ndogo. Adhabu ndogo ni adhabu ya duniani.
Duna al-adhabi al-akbar, wachilia mbali ile adhabu kubwa ambayo ni adhabu ya akhira. Kuna watu hapa duniani Mwenyezi Mungu yuwatengeza hapa hapa, na hikma ya Mwenyezi Mungu kumwadhibu mtu duniani ni aregee. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakuadhibu duniani na usirudi nyuma, basi ujue mpaka ukifa waadhibiwa, adhabu za akhera ni kubwa zaidi. Na kuna watu Mwenyezi Mungu hapa duniani huwaacha rara rara, maisha yakawaendea vizuri, mambo wakayafanya vizuri, lakini al-adhabu al-akbar ndiyo inayowangojea. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mwanadamu kuna njia nyingi. Miongoni mwa njia Mwenyezi Mungu aweza akakuadhibu kupitia watoto wako. Nani katika sisi ashawahi kusawirisha kwamba huyu mtoto huyu niliyemzaa aweza akawa ni adhabu Mwenyezi Mungu akanitandika kupita kwa huyu mtoto? Nani katika sisi? Kila mmoja katika sisi yutamani apate mtoto ambaye hajaoa na ambaye hajapata. Kila mmoja katika sisi leo yuambiwa mkeo amejifungua, ile furaha atakayokuwa nayo haielezeki. Utamuona mtu furaha imemjaa, na yule ambaye hajapata mtoto ukimwangalia ukamuona ile huzuni, hana raha, ukamuona dhiki iliyomwingia, kumbe mtoto huyo unayemsherehekea, mtoto huyo ambaye unaenda kumtengezea birth certificate abebe jina lako, mtoto huyo ambaye mpaka umeita watu ndani ya nyumba wafanya sherehe kuwa umepata mtoto, mtoto huyo ambaye akimaliza mwaka waita watu wafanya birthday kuwa mtoto wangu amemaliza mwaka. Awezekana mtoto huyu mbali na kuwa ni mtoto, lakini pia ikawa ni adhabu Mwenyezi Mungu atakakushughulikia mtoto yule yule. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tukubaliana sote kuwa kuna watoto wapiga wazazi wao. Jiulize, hufikaje mtoto akamtandika babake, akamtandika baba mpaka baba akafikia daraja ya kupiga magoti, amwambia mwanawe, nisamehe, sitorudia tena. Baba ndiye anayeomba msamaha. Hufikiria mambo ya kawaida haya? Ni wangapi katika watoto aweza kumtukana baba au mama, akamtukana matusi ya kumvua nguo, akamtukana kumhisabu mzazi wake kuanzia ukucha mpaka utosi, amhisabu mzazi wake mbele za watu na kumkashifu. Kipindi ambacho mzazi huku yuwasema watoto hawasikii, mtoto wangu ni hivi, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo huyu mzazi aliyafanya, ima aliwafanyia wazazi wake au huyu bwana kuna mambo aliyoyafanya huko nyuma. Sasa Mwenyezi Mungu ameamua huyu kumtandika na kumtia adabu kabla ya adhabu ya kesho. Wacha nimpe mtoto amsherehekee, amlee vizuri, amtendekeze, amnunulie baskili, amnunulie nguo nzuri nzuri, kisha mtoto yule akishakuwa abadilike, awe ndio adhabu ya kumwadhibu mtoto, ya kumwadhibu mzazi, mpaka mzazi afikie mahali aseme natamani ningelikuwa sikupata mtoto. Mbona utamani wakati juzi na jana ilikuwa hushikiki kwa furaha, kila umuonaye mke wangu amejifungua. Katika social media umeandika alhamdulillah, nimepata mtoto wa kike, nimepata mtoto wa kiume, mtoto wangu ni kadhaa. Mpaka wengine huandika ni shauri nimpe jina gani. Na ndio watu wema, watu wema hawaombi tu kupata watoto. Ndugu zangu Waislamu, mtoto aweza kuwa ni neema na mtoto aweza kuwa ni adhabu. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, mbele qurrata a'yun. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama wanipa mtoto, nipe mtoto ambaye moyo wangu utaridhika naye, yani mtoto ambaye hatogeuka baadaye awe adhabu kwangu. Na Nabii Zakaria alipoketi muda mrefu bila kupata mtoto, alipoinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu alisema Rabbana, alimwambia Mwenyezi Mungu nipe katika watoto min dhurriyatan tayyiba. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe kizazi kizuri. Unajua maana kizazi kizuri? Kwa sababu kuna wengine hawazai vizazi vizuri. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwaadhibu kupitia kwa watoto. Sasa hapa ndugu zangu, kuna umuhimu mtu atofautishe. Kuna tofauti ya adhabu, kuna tofauti ya mtihani. Wakati mwingine baba aweza akawa mwema daraja ya mwisho, na wala hakufanya vituko utotoni, wala wazazi wake hakuwafanyia matatizo, lakini Mwenyezi Mungu akampa mtoto mkorofi, mtoto kichwa maji, mtoto ambaye hasikii. Si kwa sababu ule mzazi ni mbaya, ni Mwenyezi Mungu tu amtaka huyu mzazi awe na subra juu ya mtoto wake, kama kuwafundisha watu wengine ya kuwa yawezekana baba akawa mtu mzuri akazaa mtoto mkorofi, na ndilo alilolipata Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Haisawiriki kuwa Nabii Nuhu hakujua kumlea mtoto, haisawiriki kuwa Nabii Nuhu mtoto wake alikuwa kadhaa wa kadhaa, alimlea vizuri, hana mambo aliyoyafanya huku nyuma, lakini Mwenyezi Mungu alitaka kutufahamisha sisi ya kwamba hata mtu aweza akawa ni mtumi, lakini mtoto wake akawa mkorofi. Kwa kuna muhimu kutofautisha tukiyazungumza masala haya baina ya kuwa hii ni adhabu na baina ya kuwa huu ni mtihani. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa katika sisi kuna mzazi ambaye alalamika kuhusu watoto, hawasikii, watoto wangu wanitukana, watoto wangu ndio wakali kwanza, mtoto wangu akiingia katika nyumba yeye ndio mwenye amri, ndio simba na ndiyo aliyoko kwenye majumba. Kuna watoto akiingia katika nyumba, baba mwenyewe huambia watoto wake wengine, akamwambia mkewe, ashakuja fulani. Basi yani baba amejenga nyumba, yeye ndiye anayeleta matumizi katika nyumba, yeye ndiye anayelipa token, yeye ndiye anayefanya kila kitu katika nyumba. Lakini mtoto akishakuingia, baba namna anavyomuogopa mtoto, anambia ashakuja, basi kila mmoja angalie vizuri. Kisha baba yuingia chumbani ajifungia mlango, hata kuketi sitting room aangalie TV waogopa, kwa sababu aweza akashughulikiwa saa yoyote kwa sababu yoyote. Nani anayemshughulikia? Ni mtoto wake aliyemzaa. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe watoto, lakini wasiwe ni adhabu. Wale watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupa wawe ni kitulizo cha macho yetu, ni vitulizo vya nyoyo zetu. Lakini hii ndio njia ya kwanza. Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mtu aweza akamwadhibu kupitia kwa mtoto aliyemzaa, awe ni wa kike awe ni wa kiume. Hata si lazima Mwenyezi Mungu alete adhabu kutoka mbinguni, si lazima. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mja humwadhibu kupitia kwa mke. Kipindi ambacho watu walika harusi, kipindi ambacho watengeza kadi, kipindi ambacho waenda kufungisha holi, kipindi ambacho uko na mpishi mapanga na mna biriani mtapika sufuria ngapi, kipindi ambacho mapanga sherehe mbali na akdi, tutafanya sherehe hii hii na hii na hii. Muombe Mwenyezi Mungu kwamba katika harusi hiyo huyo mke awe ni kitulizo cha jicho lako, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu amekupangia ufanye harusi kubwa na utuite tule biriani, kumbe Mwenyezi Mungu kuna adhabu atakakuadhibu kupita kwa huyo mwanamke. Mwenyezi Mungu akakupa adhabu, akakutesa, ikafikia daraja kumwacha huwezi, kwa sababu waangalia, ukitaka kumwacha mke, desturi watu huangalia kati ya maslahi na madhara nini. Naweza huyu nikamwacha, lakini baada ya kumwacha kuna 1, 2, 3, 4. Ukiangalia yale mambo ambayo wajua yatatokea baada ya kumwacha, ikakulazimu uishi naye hivyo hivyo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, lao majumba sikujengwa na hizi kuta hizi.
Mabloki hatuoni ndani pale. Leo hizi nyumba zingelijengwa na vioo, aliyoko nje yuona ndani, tungelijua kwamba kuna wanaume watandikwa ndani ya majumba yao. Kuna wanaume akiingia ndani ya nyumba, mke akimwambia simama atasimama, keti ataketi, toka atatoka, leo utalala chini. Na jamaa bila ya ushindani atachukua mto, atalala wapi? Chini. Leo hata hapo chini kwenye tiles hakuna kutandika chochote, utalala hapo hapo kavukavu, na jamaa kimya. Na akitoka nje ankula suti, ankula kanzu na kofia, ankula mlemba, ukimwangalia wasema mtu kama kumbe ndani ya nyumba ni tofauti. Lakini kwa sababu hizi kuta zajengwa na bloki na madirisha huwekwa na mapazia, yanayopitika wengi hatuyaoni. Na huenda baadhi yetu hapa ndani ya jumba, ndani ya majumba, hali ni hii ninayoizungumza. Ndio Al-Fudail ibn Iyadh katika maneno yake asema, mimi nikimwasi Mwenyezi Mungu athari yake huiona kwa mke wangu au kipando changu. Yaani kuna wakati huingia katika nyumba nikamwona mke wangu amewaka, hunisomea, huniambia maneno makali, nikijiangalia sina lolote ambalo nimelifanya. Kumbe ni kwa sababu kuna jambo nimemfanyia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaamua kunitia adhabu. Adhabu anitia kupita kwa nani? Akanitia adhabu kupita kwa mke wangu. Nikafika nikaudhiwa mpaka nikaiona nyumba imewaka moto, nataka nitoke nikapumzike nje. Kwa Mwenyezi Mungu yakutia adhabu tu. Hakuna Jibril aliyeteremka wala hakuna Mikaili aliyeteremka. Ni mke ambaye yuko ndani ya nyumba, wewe ndiye unayemlisha, lakini Mwenyezi Mungu wakati mwingine humgeuza akawa ni adhabu kwako. Na nikiyazungumza haya ndugu zangu, twaona mengi katika maisha. Mwenyezi Mungu aweza akakuatia adhabu ukampenda mke na mpaka ukamfumania mke huyu na mtu mwingine. Na nazungumza mambo ambayo tumeyaona. Mpaka ukamfumania na mwanamume mwingine, sio kumfumania wameshikana mikono, umewafumania hasa wametoka mahali kufanya kitendo kichafu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kutia adabu kupita kwa huyo mwanamke, ukaungulika, mke wangu, mke wangu, kisha ukasema lakini nitaishi naye hivyo hivyo. Watu wakakusanyika dunia nzima wakakuuliza, shekhe, mpaka umemwona mtoka mahali pa kufanya uchafu na mpaka ushahidi kila kitu nao, mtu akwambia nitafanyaje? Sasa wakati sisi tuona kuwa ni mapenzi, wakati mwingine Mwenyezi Mungu humtia kikoto. Ni mwanamume gani ambaye kwamba atamshuhudia mkewe na uchafu kisha avumilie kama si adhabu ya Mwenyezi Mungu? Ni mwanamume gani ambaye atashuku, wacha kwamba aone dhahir, mwanamume ambaye atashuku tu kuwa mke wangu yuwatoka nje ya ndoa, kisha mtu huyu ukizungumza naye akwambia lakini nampenda, nitaishi naye, nitavumilia. Kisha mtu huku nje aseme la, wakati mwingine si mapenzi ndugu zangu. Hizi adhabu za Mwenyezi Mungu ziko sampuli sampuli. Ile ile Mwenyezi Mungu kumtia mahaba huyu mwanamume mpaka ikawa unaona uchafu wa mkewe na hawezi kumpa talaka, ni adhabu. Mwenyezi Mungu yamwadhibu. Na ndiyo katika Faidhul Qadir ya Al-Imam Al-Munawi amepokea hadithi yasema kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hazijibu dua zao. Thalathatun la yustajabu lahunna, watu watatu hata wakainua mikono wakatokwa na machozi, Mwenyezi Mungu apokee dua zao. Katika hao watatu, wa kwanza aliyetajwa asema ni mwanamume ambaye aishi na mke, mke aliyetoka twahani, mke anayekwenda kinyume, mke ambaye kwamba yuwa muasi Mwenyezi Mungu wazi, mwanamke ambaye ni mzinifu, lakini mwanamume bado ameng'ang'ania ataishi naye huyo huyo. Kisha mwanamume huyo ainue mikono, ya Rabbi, muone mke wangu, nilipizie ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amlipize nini wakati walipizwa wewe? Al-Imam Al-Munawi asema Mwenyezi Mungu haijibu dua. Hii.
Ndio hali ndugu zangu, lakini ni adhabu hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa baadhi ya watu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hatuna haja ya kutaja na majina wala hatutotaja, lakini tumewashuhudia watu ambao wamewafumania wake zao, wameshindwa kuwaacha mpaka wakufa wao kwa dhiki. Wengine wamekufa wao kwa mapresha, wengine wamekufa wao vifo vya ghafla. Lakini mtu yuwafa leo wamwambia sasa umeona utafanya nini? Si umuache uwe mwanamke mwingine. Mtu akwambia la, siwezi. Ustadhi, hujui huyu mwanamke, huyu mwanamke huyu. Ustadhi, mimi sioni kama kuna sasa ni sawa, lakini amefika daraja moyo wake ashaweka mtu mwingine. Mtu anamwambia ustadhi hivyo hivyo, ikiwa yuko tayari kuishi na mimi, ikiwa hata kama atakwenda kufanya, lakini kisha baada ya rudi pale pale, ina silale kule, ardhi hapa hapa nyumbani, ustadhi mimi nitavumilia. Imefika daraja hiyo mpaka mtu yuondoka duniani, amwacha mwanamke yule yule hapa, kisha mtu aje aseme haya ni mapenzi. La, wakati mwingine Mwenyezi Mungu ni adhabu yuwatoa. Sasa ndugu zangu, tupendeni, tuoeni, lakini inapofika mahali mpaka mkeo washindwa kumkataza mke, ukianza kusema mke akikutolea macho, mwambia pole pole. Wako watu kama hawa. Yeye kisema sasa mtoka wapi? Mbona uchelewa kuja? Mimi najua toka kazini saa 12, mbona umeingia nyumbani saa 5 usiku? Wala mke hamjibu, lakini muangalia tu hivi, amtolea macho. Ambia pole, ndio kaoge tuje tulale, pole bana. Na ndio kadhia imekwisha hivyo. Adhabu za Mwenyezi Mungu ni nyingi ndugu zangu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaka kumwadhibu mwanadamu kupitia kwa hawa watu. Sisi kwa sisi twaweza kuwa ni adhabu baadhi yetu kwa baadhi nyingine. Mwenyezi Mungu aweza akakuletea majirani ambao hata ukawafanyia wema hawauoni wema wako. Ni majirani ambao kazi yao ni kukuudhi, kazi yao ni kukuumiza moyo, kazi yao ni maudhi, wakakufanyia mambo mpaka ikawa huna amani katika mtaa. Ni adhabu Mwenyezi Mungu huzileta. Na hii ni adhabu, ni sisi kwa sisi, ni mimi na kufanyia wewe, wewe nifanyia. Wakati ambapo mimi nasema fulani jirani yangu si mzuri, wakati yule yuwasema jirani yangu ustadhi si mzuri, kumbe yawezekana Mwenyezi Mungu ametuweka majirani kusudi, si kwa bahati mbaya. Yani ametuweka majirani kusudi ili mimi kushughulikie na wewe unishughulikie mimi, tuadhibiane sisi kwa sisi, na bado kuna adhabu ya akhira yatungojea. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anapofanya ujirani na mtu, Mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni as'aluka husna aljiwar, ya Rabbi naomba ujirani mzuri, yani hawa walionizunguka ya Rabbi wasigeuke wakawa ni adhabu, nipe majirani ambao tutaelewana, tutashauriana, ikiwa kuna jambo tutawekana sawa, mmoja akimkosea mwenzake ni muhimu, tutarekebishana. Mtume alikuwa akiomba dua majirani zake wawe wazuri, kwa sababu ndugu yangu Muislamu, ukipata majirani ambao si wazuri ni sehemu katika adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa kuadhibu nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine akitaka kumwadhibu mwanadamu humwadhibu na magonjwa. Mwanadamu mmoja ukasikia ana pressure, ana sukari, ana kansa, ana moyo, ana. Ukimwangalia mwanadamu mmoja Mwenyezi Mungu amempa maradhi karibu 7 8. Kisha ukimwangalia hali yake ni maskini, riziki yupata tabu. Huo ugonjwa mmoja tu kutibu yataka mabilioni mamilioni ya pesa, wakati yeye mwenyewe riziki hajui ataipata wapi. Kisha Mwenyezi Mungu katika kumwadhibu mwanadamu kama huyu wala hamchukui haraka. Mwenyezi Mungu atampa umri, maradhi yamdhalilishe, watu wauguze mpaka wafike mahali hawataki tena kuuguza. Wale wale watoto uliowazaa wametoa, wamefika mahali sasa wasema wacha baba afe tu, Na haufi. Mwenyezi Mungu bado yakuadhibu tu, akuadhibu na maradhi. Wakati mwingine ndugu zangu, kama tunavyosema, wakati mwingine huwa ni mitihani. Mwenyezi Mungu atakaangalia subra yako. Si kila mwanadamu tunayesema ana maradhi kuwa Mwenyezi Mungu yamuadhibu, hasha wakalla. Wala hatusemi kila aliyepata mke mbaya Mwenyezi Mungu yamuadhibu, hasha wakalla. Lakini haya tunayoyazungumza, unapoyaona kwenye maisha yako yamekufikia, kwanza kabla hujafanya lolote, rudi nyuma, regesha memori zako huko nyuma. Je, nilifanya kitu fulani? Je, nilidhulumu watu? Je, mimi nilichezea mabinti za watu? Leo umezaa watoto ndani ya nyumba, mabinti zako wamepanga vitoto vya haramu mathalan, wako ndani ya nyumba, wamwambia binti yule mume uliyempenda lete nitakuoza. Ghafla wana tumbo la fura hilo, mama ni ya nani hii? Ni ya Johni. Haujakaa vizuri mwingine. Mwenyezi Mungu atusalimishie mabinti zetu na atuepushie haya mambo ya hizaya. Mara mwingine umeketi hujapanga vizuri, mama, kama umeona kuna mtu mwapendana, mlete. Mimi sitaki mambo mengi, niko tayari kuozesha, mimi nataka tu ustiriki. Haujaketi vizuri, binti yotapika. Nani tena? Ni James. Wewe ukiangalia ndani ya nyumba watu wapangana wala haramu. Wakati ukiona mambo haya, kabla hujaanza fikiria, mimi katika ubarobaro wangu nilijihifadhi na vibinti vya watu. Ikiwa historia yako wajua vibinti vya watu ulivitengeza kisawasawa, wavibadilisha kama nguo, sasa keti ujue Allah, Mwenyezi Mungu asha ule wakati wa mimi kuadhibiwa umefika. Lijue hilo kabla hujawatukana wala hujakwenda na bakora wataka kumpiga mtu, umemtia mtoto wangu mimba wewe, kabla hujayafanya hayo, jua hii ni adhabu. Sasa Mwenyezi Mungu wakati wa kulipizwa umefika. Ikifika daraja ukamwona mkeo ndani ya nyumba umemfanyia kila kitu, lakini kuna kijamaa kule nje kijinga kijinga, hakieleweki eleweki, kichafu kichafu, lakini mkeo amempenda ajab ajab. Ukitoka mke mpaka wajiuliza, basi umetafuta nini kule? Wakati akikupitia haya, kabla hujaelewa huu ni mtihani au ni adhabu, rudisha nyuma memori yako. Mimi na wake za watu katika wakati nina nguvu nilikuwaje? Ikiwa wake za watu uliwashughulikia vizuri, sasa jua wakati wa kutengezwa na mimi umefika. Sasa Mwenyezi Mungu antia adhabu. Kwa hivyo usingojee Jibrili, wala usingojee Mikaili. Wakati mkeo akienda nje ya ndoa na huwezi kumwacha, jua Mwenyezi Mungu aniadhibu. Sasa na wewe fanya subra, uvumilie kama ambavyo wenzako kule nyuma wakati ukiwashughulikia wake zao walivumilia, wakasubiria, wakasema tunakuachia Mungu. Na wewe kipindi utawaambia mimi pia nimewaachia Mungu hao wanaofanya. Yawezekana yakaonekana ni maneno ya kuchekesha, lakini ndugu zangu ndio tunayoishi nayo. Hizi adhabu ambazo tunazizungumza ndizo ambazo kwamba leo ndugu zangu Mwenyezi Mungu yuwatupa ndani ya majumba. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu aweza akamwadhibu mtu kupitia kwa kazi. Umeinua kampuni mpaka imesimama, ikaja ikaporomoka kwa siku moja mpaka chini, mpaka capital ya kuinua tena biashara ile umeshindwa. Mwenyezi Mungu yakuadhibu. Na mkisoma kwenye Qur'ani mtakwenda kuona wale ndugu watatu ambao baba yao alifariki akawaachia shamba. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala soma zile aya mpaka ufike mwisho. Baada ya kuwa shamba limeteketea, ambalo shamba lile ilikuwa ndiyo masdaru tharwatihim, ndiyo masdaru rizqihim. Baada ya kuteketea Mwenyezi Mungu alisemaje? Kadhalika aladhab, kisha wala adhabu al-akhirati akbar. Kadhalika aladhab, namna hiyo hiyo adhabu. Yani kumbe Mwenyezi Mungu wakati mwingine adhabu huileta kwenye kazi yako tu, akakuadhibu ndani ya ile kazi, na kama hukutanabahi ukarudi nyuma, wala adhabu al-akhirati akbar, na kuna adhabu ya akhira ambayo itakuwa ni kubwa kuliko ile adhabu ambayo umeiona hapa duniani. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu humwadhibu mwanadamu kwa man'ul hidayah.
Kuzuilia uongofu. Angalia makafiri wa Makka, watu walikuwa wakiomba miujiza, Mwenyezi Mungu akiwaletea miujiza. Watu waomba kama wataka tukuamini, tutataka kitu fulani, tutataka tukuamini, tutataka huo mwezi upasuke. Na Mtume amemwomba Mwenyezi Mungu, mwezi umepasuka, watu wakaona kipande kimoja kimeshuka mpaka katika jabal la Abi Qubais, kisha mwezi ukarudi. Na baada ya kuona pia watu wakamwambia Mtume ni mchawi, hatukuamini. Wewe jiulize, hufikaje daraja mpaka mtu ameonyeshwa muujiza akauona kwa macho yake na hataki kuamini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni adhabu yuampa. Adhabu yenyewe ameiziba hii akili, hata akiambiwa haoni. Haujaona mtoto wako? Mtoto amwambie, mwanangu, hivi unavyokwenda si sawa. Kisha wampigia mfano, angalia fulani alikwenda mwendo huu huu akavundikiwa, mwangalie fulani marafiki zake walikuwa ni kina fulani, mwisho wake ni. Wampigia mtoto mfano mpaka wamaliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kumwadhibu yule mtoto, Mwenyezi Mungu ile akili yake iweziba. Mifano utakayopiga yote haoni, ni mpaka aende akishagonga ukuta ndio aseme tena baba aliniambia. Wamueleza binti, binti jamani, binti yangu sawa, wataka kuolewa, lakini huyu uliyemleta huyu, hebu ukimwangalia ni mume kweli huyu? Aweza kweli kukuangalia? Huyu si mume, huyu si kadhaa. Lakini wasema ukimaliza kwambia baba ni huyu huyu. Kipindi kile Mwenyezi Mungu ameziba akili, watu wa ushahidi mpaka wamaliza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wakati unapoelezwa uhakika wa mambo, ili isiwe ni adhabu kwako, mambo yale yaangalie kwa pande zote. Usiangalie kwa njia ya atifa, usiangalie kwa njia ya kwamba wapenda, yaangalie kwa macho ya akili. Nimeambiwa ni hivi, je, kati ya hivi na hivi ni lipi lenye manufaa, ni lipi lenye madhara? Leo utaangalia kwa njia ya atifa, Mwenyezi Mungu ataiziba akili yako, wa fi akhir al-mataf adhabu itakupata. Tumalizie ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mwanadamu wakati mwingine humwadhibu kwa njia ya kumfedhehesha, adhabu al-khizi. Kila mmoja hapa ana yake, kuanzia msemaji mpaka wasikilizaji, kila mmoja ana yake, tofautiana. Kuna mwingine yake makubwa kama majabali, kuna mwingine yake ana afadhali, lakini kila mmoja ana yake, na kila mmoja katika sisi ana mambo ambayo hataki watu wayajue. Yani ana makosa yake ambayo hataki watu wengine namna atakavyoishi, lakini yuwatahadhari watu wasijue kuwa mimi nina tabia fulani. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mwanadamu, yale mambo huyaweka wazi, kila mmoja akajua kuwa fulani kumbe tabia yake ni fulani. Pengine yakijulikana hutachukuliwa hatua yoyote, haufungwi wala huambiwi chochote, lakini nafsi ya kuwa watembea na watu wote wajua kumbe huyu jamaa kumbe nani hivi, kumbe ile yatosha kuwa Mwenyezi Mungu ni adhabu yakupa. Na hii ni katika adhabu mbovu ambazo Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mwanadamu humpa. Mwenyezi Mungu, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara amsitiri. Na ndiyo jukumu letu ndugu zangu, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nistiri, nistiri ya Rabbi, ili watu kukuona wakakusimamia, wakakutukuza, wengine wakakubusu mkono, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu wakustiri. Mwenyezi Mungu hajakufedhehesha. Lakini lao Mwenyezi Mungu atayatoa zile siri, Mwenyezi Mungu atazidhihirisha hivi, watu wakikuona watakukimbia, hawatakubusu mkono. Watu wakikuona watakuwa wakikusonya. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu hii adhabu ya fedheha tusipate. Hakuna mkamilifu. Mwenyezi Mungu atustiri hivi hivi, mambo yetu yawe chini ya maji. Hata watu wakisema waseme nasikia, una yakini nasikia, yani ibakia hivyo hivyo, Nasikia, nasikia, nasikia. Lakini itakapofika daraja kila kitu kimewekwa wazi, watu wakizungumza hawasemi nasikia, watu wala hawasemi kwamba fulani amesema. Watu wakizungumza mtu asema tumeona, mtu asema limefanyika. Inapofika daraja kama hiyo, ndugu zangu, ni fedheha. Mwenyezi Mungu humfedhehesha mja wake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, na ni nyingi sampuli, lakini hizi ambazo tumezitaja takriban 6 au 7 ni baadhi tu ya Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu mwanadamu. Na huenda sisi tulioko hapa msikitini, msemaji na wasikilizaji, huenda twapitia hizi adhabu za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu hatujajua kuwa ni adhabu, sisi twaona ni mambo ya kawaida kwamba Mwenyezi Mungu yatuadhibu. Ikiwa ni adhabu, ndugu zangu, kila mmoja akae aihisabu nafsi yake. Ikiwa yale yanayompitia ameona kuwa ni adhabu, kimbilia kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu adhabu ya duniani ukikimbilia kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huiondosha. Adhabu ya akhera hata ukakimbilia kurudi kwa Mwenyezi Mungu haiondoshwi. Hichi ndicho kipimo. Adhabu ya duniani asili ya kuletwa ni kukutanabahisha ya kuwa mwendo unaokwenda ni mbaya, si mzuri. Ikiwa utarudi haraka utambue hii ni adhabu, urudi nyuma, Mwenyezi Mungu ataiondosha ile adhabu. Lakini itakapokuwa umeshikilia, maadamu yaenda hivi, wacha niende hivi, usirudi nyuma, basi ndugu yangu utaadhibiwa duniani. Wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.